Usalama eneo la Kayole wanawasaka wahalifu watatu waliompiga risasi na kumuua afisa wa upelelezi na kumwacha mkewe na majeraha ya risasi katika eneo la Mihango siku ya Jumanne usiku. Marehemu David Mayaka alikuwa akibadilisha gurudumu la gari lake alipofumaniwa na majambazi watatu waliokuwa na bastola na kuwapora simu kabla ya kuwapiga risasi. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge na maelezo zaidi.
Kanda hii ya CCTV iliyorekodiwa mwendo wa saa 3 usiku Jumanne ndiyo inaonyesha dakika za mwisho za afisa wa upelelezi kutoka kituo cha Industrial Area David Mayaka. Mwendo wa saa 3 na dakika 21, gari la afisa huyo linaonekana likiwa barabarani, ila linasonga kwa upole na kutoa sauti, ishara tosha gurudumu lake lilikuwa limeisha pumzi. Anasimama na kuegesha gari kando kuangalia gurudumu. Tena anaonekana akifungua lango la mbele na nyuma na kuenda kuanza kubadilisha gurudumu la nyuma. Wakati huu wote magari na watu wakipita kando yake. Dakika 10 baadaye watu hawa watatu wanapita hapa na pikipiki kuwatazama na kusonga. Wanarudi baada ya dakika moja na kuegesha pikipiki kando yao na kutaka kumnyang'anya mkewe Mayaka simu. Mvutano unatokea na sauti ya risasi zinasikika kabla ya wahalifu hao kutoroka. Mayaka anaanguka chini huku mkewe akiomba usaidizi kutoka kwa wapita njia huku akivuja damu. Mayaka alipigwa risasi mbili, moja tumboni na nyingine kwa mapaja, huku mkewe akipigwa risasi juu ya magoti. Wahalifu hao waliiba simu ya mkewe. La kutamausha hata hivyo ni kuwa dakika 2 baada ya tukio, gari hili la polisi linapita hapa. Mkewe Mayaka anaomba usaidizi, lakini wanakataa kumsaidia. Wanapata usaidizi dakika 10 baadaye, wakati ambapo Msamaria mwema alijitolea gari lake kuwapeleka hospitalini, wakisaidiana na afisa wa polisi aliyefika.
After that incident, pale kwa ile duka ya maji kwa pale, kuna pale panaitwa Rejo Maria pale na kuna nini ya Wallis hapo jana mchana around 11:49, sababu ndio kamera zinasema 11:49 vijana waliingia, waliruka 11:49 AM wakaruka kwa hiyo duka ndani wakapora vitu.
Walipelekwa hospitali ya Modern Komarock na kuhamishwa hadi ile ya Nairobi West ambapo Mayaka alifariki baada ya kuvuja damu. Mkewe afisa huyo alilazwa na kufanyiwa upasuaji wa kutoa risasi iliyokuwa bado mwilini. Duru zikituarifu kuwa kiongozi wa genge hilo ni jambazi sugu aliyekamatwa na silaha mwezi jana na kuachiliwa kwa dhamana. Kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei amesema kuwa maafisa wake wako mbioni kuhakikisha watatu hao wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.